Mtazamaji, kulingana na taarifa ambazo zimeweza kujiri kutoka United States of America Embassy ambayo iko situated hapa mjini Nairobi, nchi ya Kenya, ni kwamba kutakuwa na public holiday. US Embassy in Kenya to be closed on October 10th for public holiday. Today the American Embassy in Kenya broke its morning silence by making a significant announcement regarding the planned shutdown of its operations. The American Embassy in Kenya has announced that effective immediately, it will suspend operations for a 2-day period in a press release dated today, October 9th, 2023. Kabla nikujulishe zaidi, kumbuka kwamba hapa hivi ni UdakuZone TV, mahali ambapo kila siku tunakuletea udaku ambao zinazidi kutembea huku nchini Kenya, ziwe ni za siasa, za wasanii ama breaking news zote. Jiunge nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe. The United States of America Embassy revealed the primary motivation for the closure, saying it is primarily to recognize and celebrate Columbus Day and Utamaduni Day, which are typically observed on October 9th and 10, 2023, na respectively. Ukitazama ni ukurasa rasmi kabisa wa Embassy ya United States of America huku mjini Nairobi, ikielezea kwamba kuna breaking news ya Monday na Tuesday, huku nikiwa nimenukuu: "In celebration of Columbus Day on Monday, October 9th and Utamaduni Day on Tuesday, October 10th, the embassy will be closed on those days. On Wednesday, October 11th, we will resume our usual operations according to the US Embassy." Mwisho wa nukuu ama mwisho wa maneno pale. Hii ni kuhakikisha kwamba kila mmoja ambaye alikuwa na shughuli pale ama Mkenya amefahamu mambo ambayo yatakuwa yanatokea katika siku hizi mbili. Tazidi kukuletea habari zaidi, tafadhali subscribe.